Mtazamaji wa Abedi TV, niko na Mwamba ATALAKU kwenye tamasha hii ya uzinduzi kabisa wa albamu mpya ambayo inaandaliwa hapa. Niombe tu uwe pamoja nasi, tutamjua kwa majina, lakini pia na wapi anaposali, kama ni kwenye hiyo kanisa moja au iko namna gani. Kuna uzinduzi mkali ambao unaandaliwa hapa wa albamu mpya ambayo imezinduliwa, itazinduliwa hapa Jumapili. So usiwe mbali na channel yako ya Abedi TV, uwe pamoja nasi ili tuendelee kupata mambo ya Abedi TV. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ni heri na kuona kwenye maandalizi hapa.
Ndio.
Vipi mambo yako je?
Ya, tunapambana, tuna huduma.
Kweli. Lakini tungefahamu majina yako ingekuwa vizuri sana.
Okay, mimi kwa majina wananiita Gael Singa.
Gael Singa.
Yeah, Gael Singa.
Okay.
Majina yangu ya uimbaji haya.
Okay. Majina ya nyumbani?
Nyumbani naitwa Imani.
Imani. Yaani wewe fresh kabisa. Unazijua unatakiwa kuwa na imani kabisa.
Asante kabisa.
Ya, vipi hiyo jina ya Gael? Kujua na naamini kuna kundi ambayo inaitwa Gael Congo, eh?
Ndio.
Kuna ile kundi ya Ale Moloto ilikuwa inaitwa Gael. Vipi ndio umechukua hiyo jina au imekuwaje?
Hii jina sio kwamba mimi hata nilikuwa sijui, kwa sababu kutokana na ninachokifanya ndio kisababisha mimi nikapewa hili jina.
Ukapewa hiyo jina.
Nilipewa na mtu.
Ah, ukaifurahia hiyo jina ukasema basi.
Nikafurahia tu. Haina shida.
Ya. Ya, hiyo kundi najua naifuatiliaga sana pia.
Ya sana naifuatilia.
Ya. Vizuri sana. Vipi kwenye tamasha hii wewe umealikwa au uko part ya hiyo kundi ambayo imeandaa hii nani albamu yao?
Ah, mimi niseme tu nimealikwa.
Umealikwa.
Nimealikwa kuja kufanya huduma ya kushirikiana katika hii kazi wanaoifanya kuzindua albamu yao mpya.
Okay. Ya, vizuri sana. Na vipi unasali kanisa gani?
Mimi ni mshirika wa kanisa la Naivera Church.
Naivera.
Yeah.
Okay. Na vipi umejisikiaje mpaka ukachaguliwa wewe uje kusaidiana nao? Najua kuna masingers wengi hapa kambini, lakini umechaguliwa wewe, umejisikiaje?
Mimi nahisi ni neema tu.
Yeah.
Ya, ni neema kwa sababu wapo wengi ambao wanafanya vizuri zaidi yangu.
Yeah.
Lakini wamegundua kitu ndani yangu ndio maana wamenitafuta pia wakaniambia, bwana unaweza ukakaa hapa.
Okay. Vipi kuna chochote wamekupatia ili uje kusaidiana nao?
Amna, hawajanipa chochote tofauti na aliko.
Aliko. Vipi wewe hiyo umechukulia wewe au kwa kualika inabidi akupatie chochote au just kazi ya Bwana tunaipiga tu?
Na mimi kwangu naona ni jambo la kawaida.
Okay.
Kwa sababu unapoenda kufanya huduma iwe ni huduma, si huduma si malipo.
Okay.
Kilichomo ndani yako ndio huduma. Kwa hiyo lazima ukihudumie.
Vipi na wale watu ambao wanafanya gospel ni waimbaji wa kwenye sehemu fulani, wanaweza wakafanya gospel kibinafsi, yani yeye anajitegemea. Akitaka kualikwa anaomba angalau kidogo. Wewe unachukuliaje hiyo?
Ah, mimi kwangu naweza nikasema kama kwao ni sawa, ambatane nayo tu kwa sababu sawa unatokana na maamuzi ya mtu.
Okay.
Ila kama ni sawa haina shida. Maana wengine wanaweka uimbaji kama kitega uchumi. Kwa sasa huwezi ukamkatalia mtu kama labda wewe una mbinu zako zingine za kupata pesa. Huwezi ukamkatalia mtu kama ameweka uimbaji ni sehemu yake ya kupata pesa.
Yaani kwa tuseme kwa mtazamo wako unaona ni sawa au vipi?
Kwangu mimi nimesema ni sawa kwa mtazamo wangu.
Kwa mtazamo wao.
Yes.
Lakini kwako wewe?
Kwangu mimi sija appreciate chochote kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake.
Yeah. Okay. Lakini makuta maisha anaweza kasukuma mtu akafanya vile.
Ndio.
Lakini maandiko yanasema tulipewa bure, tupewe bure.
Tutoe bure.
Na hii ni huduma nyingine ambayo tunaifanya ya kufikisha injili sehemu fulani hivi.
Ndio.
So ya kama ulivyosema kwao ya ina depend na wao.
Hivyo tu.
Ya. Vipi na kuhusiana kwenye hii tamasha au kwenye uzinduzi huu, wewe unahusika na nini sana?
Ah, mimi nahusika tu na masuala tu ya hiyo, yani tuseme kama ATALAKU.
Wewe ATALAKU.
Ya, ATALAKU kwenye Ndio mambo yangu tu hayo.
Mambo animation ndo yako.
Sina kingine tofauti na hicho.
Okay. Ah, unaamsha amsha kwenye
Ya, hivyo vitu kama na hivyo kuweka madoido.
Madoido. Ya. Mimi naona uko vizuri sana.
Anajitahidi tu. Nataka nikufikie.
Hamna. Ya, vizuri sana. Mimi nimefurahi sana, nimeona umeamsha sana.
Yes.
Naona mambo yako ni mazuri sana.
Asante sana.
Na vipi hiyo kitu ulikitoa wapi? Kuna sehemu ambako ulitoa kile kitu ili kiwe ndani yako hii ya kuamshamsha?
Unajua vitu vingine tuseme ni kipaji.
Yeah.
Japokuwa unaweza ukajifunza kwa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini kwangu mimi naweza nikasema ni kipaji.
Kipaji.
Maana sijaanza leo, nimeanza zamani, lakini kwa sasa hivi kama kidogo ndo naanza kujulikana. Ni kutokana na karama sasa imeanza kuchanua, lakini nimeanza zamani.
Okay. Hivi kuna mwimbaji yeyote ule wa kimataifa ambao unamfuatiliaga sana uimbaji wake na akakuvutia sana?
Ya, unajua Wapo wengi. Ili kujifunza vitu inabidi unachukua watu tofauti tofauti. Japokuwa ni Bongo Flava, sijui gospel, bolingo, vyote tu ufuatilia kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya wenyewe, unaweza ukachukua ukakifanya kitu cha kitofauti ukapata kitu. Kwa ni lazima wewe unatafuta kitu kujifunza. Kwa haufuati kile unachokifanya kwa kumaanisha. Ila unachukua kitu kutokana na kile ambacho unahisi kwamba ni sahihi kwako. Lazima ufanye hivyo.
Vipi huyo, kuna baadhi ya watu unawafuatilia sana
kwenye? Nawafuatilia wengi sana, wengi. Ya, wengi sana ila haswa sana ni wa upande wa gospel.
Wa gospel, okay.
Sana, lakini japokuwa natafuta ladha tofauti ndio maana naweza nikaenda huko kidogo, lakini huko kidogo.
Okay. Ya, vizuri sana. Vipi nami nikijisikia kuja kualika unaniambiaje?
Yaani Waswahili wanasema be free.
Okay.
Be free kabisa.
Ya, vizuri sana.
Sana.
Na vipi kuhusiana na gospel hapa kambini? Vipi unaonaje muondoko wa gospel uko namna gani hapa kambini?
Hapa nyumbani.
Yeah.
Nyumbani kwetu tunafanya vizuri na waappreciate ambao wanaimba gospel wanafanya vizuri kutokana na uwezo wao. Na kila mtu analeta ladha yake. So mimi ningeomba tu tujitume zaidi. Ya, tujitume zaidi kwa sababu tufike mbali. Ya, hivyo tu.
Yeah. Na vipi unawaambiaje watazamaji wetu kuhusiana na tamasha hii ambayo inaandaliwa hapa siku ya leo?
Ya, watazamaji wetu wajisikie kuwa free. Kesho tunazindua albamu mpya. Kwa hiyo waje kwa wingi, maana yajayo ndio anafurahisha zaidi.
Anafurahisha, okay.
Kwa waje aise, kwa sababu kuna vitu vimeandaliwa ni vizuri sana. Wewe mwenyewe umesikia.
Ya. Nimesikia. Vipi lakini swala ya kizushi tu. Vipi kuna mambo yako naandaa binafsi kama wewe?
Hilo sio swali la kizushi. Kwanza nafurahi sana kwa kuniuliza.
Okay.
Yapo mengi ambayo naandaa mwenyewe binafsi kwa sababu mimi ni Gael Singer. Kwa sasa hivi ninaachia nyimbo ya mimi na Ivete Kembo. Na nimeshaachia coming soon. So tarehe 6 nitaachia video kabisa.
Jumapili hapa.
Ambayo ni hiyo yeye hapo.
Hiyo Jumapili ambayo nazindua kuna kitu kinaingia mtandaoni.
Kitu. Kwa hiyo nimewa appreciate sana na nawakubali sana wazidi kuifuatilia video hii Abedi TV kwa sababu Gael Singer kuna kitu anaachia pamoja na Mama Ivete D Kembo.
Ya, mtazamaji wa Abedi TV, kuna ngoma inaachiwa hapa tariki 6, inaachiwa hapa ngoma kali. Hiyo ngoma inaitwaje hiyo?
Inaitwa Huu Mwaka.
Huu Mwaka.
Yeah.
Huu Mwaka ngoma mpya tariki 6 itakuwa mtandaoni.
Yes.
Zungukia zungukia tu maeneo hivi hivi kwa channel yako tutaipata kwa channel gani?
Unaipata kwenye hili jina Gael Singer.
Gael Singer.
Yes.
Ndio inatoka kwa channel yako.
Yeah.
Okay. Gael Singer ukiingia pale wewe andika tu kwenye YouTube Gael Singer utaona ngoma mpya ambayo itakuwa hapo tariki 6. Uende pale tu subscribe, comment, like. Kila ambacho utakiona kwa mashauri yako basi andika comment pale chini. Utaendelea kumuwezesha pia ili kuendelea kuboresha kazi yake ambayo anaifanya. Gael Singer. Brother, neno la mwisho kabisa kwa Wakristo wote.
Wakristo wote tumuogope Mungu, tumpende Mungu.
Amena.
Amena kabisa.
Amena. Uwe sambamba na Abedi TV, usiende mbali na Abedi TV, endelea kupata update nyingi. Usikose kushare na kusubscribe channel yetu ya Abedi TV kuendelea kupata madoido na mambo mengi. Kote tunagusa bongo, gospel, kote tupo tunakiamusha. Asante, alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.